Kipande hiki cha khalfia ya yaliyotokea ni kipande ambacho ni hasasa sana, ni very sensitive. Banu Umayya ndio walioyafanya yote haya, wao ndio waliokuwa wakipanga njama zote hizi, na wao ndio waliowafanyisha wengine wasiokuwa wao kazi hii walioipanga wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama tu, kama nilivyosema jana, alisimama na kauli ya la ilaha illa Allah. Jamaa wakaelewa vizuri nini uzito wa neno hili na litaathiri vipi ule ubwanyenye wao na mipango yao walioipanga pale Maka. Wakawa mpinga Mtume, wenda wakimpinga mpaka waliposhindwa nguvu wakajitia katika Uislamu. Lakini wakaona haya mambo yatakwisha na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mpaka ulipofika wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatangaza kwamba mimi nikiondoka, kiongozi wenu atakuwa ni Ali bin Abi Talib. Akatangaza katika hadhara ya masahaba kadha wa kadha kwa mambo yatakuwa hivi. Sasa wale waliofikiri kwamba mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yatamalizika akiondoka, wakakata tamaa waliposikia ametangazwa Imam Ali alaihi salam. Na lilowakatisha tamaa zaidi ni kumjua Imam Ali alaihi salam amecheza duri gani katika kuusimamisha Uislamu. Yeye ndiye mtu aliyeua vigogo vigogo vikubwa vikubwa vya Kikureshi
احنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب بحولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك.
katika vita mbalimbali.
يا رب نجينا.